CHUM TV Online, usisahau kusubscribe, kushare na kulike.
Sisi tuna changamoto nyingi sana, na tunashukuru kama ikiwa mheshimiwa wakilishi wetu yupo. Namshukuru mheshimiwa diwani wetu, hata ukimwambia leo tuna rede, tunataka tucheze rede, basi tunashirikiana naye. Kwa hivyo namshukuru diwani wetu, ni wa mfano sana kabisa, lakini changamoto sana zinakuja kwa ajili ya mwakilishi wetu. Hatuwaoni mpaka wawakilishi wetu sahani wameshapungua, wanataka zile sahani zijae ndio wanakuja. Samahani mzee, samahani sana. Tuna changamoto nyingi sana za kukupa wewe ukazipeleka katika baraza la wawakilishi. Kwanza vijana wetu sasa hivi wanaume hawadhalilishwi wanawake, wanadhalilishwa wanaume. Nikikwambia hivyo nakwambia kwa nini? Mtoto hatoki mbuzini akaja akabakwa hapa ukasema katoroshwa. Yule katoroka mwenyewe na mzazi wake, mlezi wake mwanamke anajua, kwa sababu anaaga kwao yule. Wewe maskini ya Mungu usharudi kuhangaika, ushaingia ndani, ushalala, baba mtoto, uhakikishe mama mtoto halali mpaka hakikishe mtoto wake kaingia ndani, hata kama hana kazi, lakini kazi itakuja.
Kilio changu hichi kilio cha zamani sana, manake hao marais lokuwa walopita nyuma wote na walalamikia, lakini hatujafanikiwa hata mara moja. Wenzetu wote wanajengewa barabara, lakini sie barabara hatujengewi. Sie tumekosa nini Migombani hata hatujengewi barabara? Ndo kwanza na mvua hii itokuja, sijui gari kama zitateremka. Maana angalau diwani sijui na watu wake polisi jamii wakati atia kokoto angalau, lakini jamani, barabara hatutengenezewi. Nishawaomba marais wote walopita, ama kuja ikiwa kwa mkutano bwawani na mimi naelekea, naomba hii barabara, lakini mpaka leo hatujatengenezewa barabara, na sijui kama zitatengenezewa. Maana hata sijui sie tuna kitu gani Migombani, hatupendwi. Swala langu ndo hilo, sina jengine.
Jimbo letu hili la Migombani lilikuwa na polisi jamii, wale wanapita kila siku angalau kuwapatia japo uzito wa shilingi elfu elfu kwa mwezi. Tukawa tunaendelea na hilo. Baadaye wengine wakagoma kutoa, ikabidi ivunjike, pawe hapana ulinzi katika mtaa wetu. Sasa ikiwa hapana ulinzi katika mtaa wetu na majanga haya yaliyotokea wiki iliyopita, nafikiri katika mawio hapana alikuwa hakusikia matokeo yaliyotokea mawili yale yakatangaziwa katika mawio ya kuingiliwa ndani na vijana ambao kuwa wanatumia silaha za jadi, mapanga. Mie siku tatu sijapata usingizi. Wale wanakuingilia saa 8 ya usiku, wanakupiga mabapa, wanakuweka chini ya ulinzi, wanakuambia usiseme chochote, tunataka hela, wanaingia kwenye makabati, wanaingia kwenye vyumba vyako. Kwa kweli ukisikia mtu mwenye akili yako pale hupati usingizi. Kwa hivyo naomba sana, naomba polisi jamii iwepo, na kama pana mchango jamani tutekelezeni, sababu kuingiliwa ndani usiku wa manane, umelala na mkeo au umelala na mumeo, si jambo zuri. Hilo ndio kero langu mie. Asante sana.
Kote, lakini hichi kibarabara kifupi tu kutoka pale mpaka pale, labda na kuteremsha hapo bondeni haifiki hata kilomita 1. Kwa hivyo tunakuomba mheshimiwa kwamba tutengenezee hii barabara. Kwa hivyo mimi natilia nguvu maneno ya babu yangu pale. La pili, kuhusu habari ya utupaji wa taka. Hakuna hapa pahala karibu pa kutupa taka. Zamani tukitupa hapa chini hapa jeshini, lakini sasa hivi wamezuia. Kwa hivyo taka zetu inabidi kwamba mwenye baiskeli, mwenye gari, taka tukatupe Kilimani au tukatupe hapa Rahma chini. La tatu, tunamshukuru sana Bwana Jacob kuhusu usalama wa hapa pahala.
Tukilinganisha sasa hivi na kabla, kabla tulikuwa na wizi mkubwa sana. Mimi mwenyewe mfuga mbwa, jinsi wizi ulivyokuwa mkubwa, nimefuga mbwa alinda mimi, huyo mbwa naye kaibiwa. Lakini naona sasa hivi takriban kiasi mwaka nusu miaka miwili, tunamshukuru Bwana Jacob, ni mtaa mzuri sana, angalau unaona kidogo kuku wanatembea tembea hivi kidogo ni afadhali. Basi ndio hayo tu bwana. Asante bwana, shukrani.
Kuhusu mambo ya maji, yaani katika mambo ya maji nishazungumza sana, kila siku nampigia simu diwani, tunahangaika na maji, yaani wake na waume zao wanakimbizana katika masuala ya maji, kila mmoja analala pake. Tunaomba msaada.
Walikuja watu wazawa wakachimba hapa pote hapa pakaporomoka hapa, watu wanapita tu, watu wanapita tu. Mimi nikajionea uchungu, nikajionea uchungu, nikatoa pesa zangu za mfukoni na mashahidi wananiona, jasho linanitoka, nikaita na mafundi, nikapiga palasta huko, nikaeka sawa, nikachukua matofali moto piga, nikamwaga fusi waka huku paka hivi, nimemaliza. Lakini anaohangaika anategemea kupata, au sivyo? Nimemaliza mie hapa. Siku moja alipita mkubwa mmoja, siku moja nikamwita, bwana mkubwa, njoo kwa hisani yako, mimi unaona nakutoka jasho nakuona, nisaidie mfuko mmoja. Ah, subiri. Miaka miwili, 2023 kapita tena na Honda pale, nikamwita bwana mkubwa, nakuomba bwana malizie huko nyuma, nitakuja. Sikumuona tena. Nimemaliza mimi hapa, sikumwona paka wala kitoweo. Nimemaliza mimi hapa, nikapaweka sawa. Nikaitwa na mkubwa mmoja, bwana, ile ofisi sasa tunaitaka. Unaitaka eh? Unataka kivipi? Mimi ofisi ile naitaka tufanye kazi. Nikaambia mimi ofisi kwamba kukupa ile kule ishachukuliwa, mimi sina kazi, lakini riziki yangu inatoka hapa. Ah, sisi tunachukua huku mbele, sisi tutajenga huku, kama ni choo na nini, wewe kaa huku huku, lakini nataka jibu. Huyu bwana mkubwa aliotayarisha kuhamia hapa kaambiwa na chama, je, atuthibitishe kwenye mkutano huu, wana migombani wote wasikie, kama Gozi kadhulumiwa, kama kapewa haki yake isikike. Maanake serikali inapochukua kitu, bwana wewe tunakutayarishia hapa hapa, weka hapa, inavunja yule pale, kishajua zamani. Leo unakuja vunja hapa, weka hapa, weka hiyo, si sawa, au nisema uongo? Itakuwa ni nguvu wakubwa zamani wakichukua kwa nguvu, mzalieni mkubwa tu, na tunaiona siku zaliwa leo Unguja. Lakini nasema roho yangu kama nitadhulumiwa, kama nitapigwa teke ni chama tu, inshallah kwa Mwenyezi Mungu nitashukuru. Na hii sio si jamii iendelee. Maana si jamii si ya kwanza hii. Kwanza tuanzishwa na kina Msalawi, tukafanya kazi hiyo, tukaona hawana maana, haiendi vizuri inavyotakiwa, tukaacha, tukaingia tena hii. Hii tulipoingia nikaona ndio vile vile, nikaondoka mimi na niwaambia jamani, haitodumu hii. Tukaondoka, haikudumu tena. Tulisema hapo hapo subiri hapo, tukasema bwana, polisi jamii haipo, mwanashaga imani yupo, polisi jamii haipo. Leo uweze kufanya vitu shi polisi jamii hii kwenye misingi imepelekwa, kikundi kwenye majumba imepelekwa, sijui wapi imepelekwa, wale migombano wanaibiwa, wanakaa tu. Tukufanye nini? Polisi jamii haipo, yote ishaondoshwa, wanaenda maduka, sio wanafanya nini? Leo atuambie anaotaka kutengeneza polisi jamii hii atafanya ukweli wana migombani au atachukua ofisi kupeleka mashamba kufanyia kazi watu? Asante sana.
Mmeeleza mambo mengi, lakini nami nitajibu hoja badala ya hoja na sitaki kuiacha hata moja. Haya, tuanze na Mzee Gozi. Mzee Gozi, unanisikia? Nilikuwa najua wakati unataja wakuu hapa nikadhani na mimi utanitaja, maana umeniomba mlango sijakupa. Sasa wakati wanatajwa watu hapa nikaa natetemeka, akasema Mtume. Basi mimi nafikiri tumeitana tuzungumze mambo ya kheri. Jambo la ulinzi katika mtaa ni jambo la kheri kwa sababu linaimarisha usalama wa maeneo yetu.
Wenye kufanya ibada watafanya ibada pasi na kuwa na wasiwasi, wenye kulala na wao wenye watalala bila hofu, lakini na wenye shughuli zao za kiuchumi watafanya bila kuwa na wasiwasi. Sasa changamoto tulionayo ni changamoto ya eneo kama ilivyoelezwa, lakini mimi wakati najiandaa na majibu ya nini tutafanya, hoja ya Mzee Gozi ni hoja ya msingi sana. Mimi aliwahi kunifuata mzee wangu akataka nimsaidie hapa, lakini wakati mimi nimetuma watu kufuatilia, nikakuta pia hili eneo lina changamoto pia kwa upande wake. Si tumeamua kusema kweli eh? Sasa nikasema unapoenda kuongeza nguvu katika eneo ambalo huna uhakika nalo ni kupoteza. Bahati nzuri niliwahi kukutana naye mwenyewe na tulizungumza. Msimamo wake ulikuwa pale pale, lakini na mimi nikawa najaribu kuona namna gani tunajiridhisha juu ya hili eneo. Sote ni wananchi. Ukiliangalia eneo hili, tafsiri yake ni eneo la barabara, kwa sababu ukuta wa majengo umeisha na unaonekana. Sasa kuwepo kwake inawezekana kuna uhalali kulingana na ridhaa pengine ya majirani. Sasa mimi sina tatizo na eneo, lakini kwenye hoja ya polisi jamii kwamba kutaka viongozi tusaidie kujenga, halafu akaibuka mwananchi akawa ana hofu panapojengwa yeye anaweza akadhulumiwa. Hii ni kutuchimbia shimo, sio viongozi, kwa sababu unaweza ukajenga Gozi akaondolewa, halafu maneno bado yakaendelea. Sasa mimi kwa vile na mimi nasema kweli, wala sitaki kuficha, swala la ujenzi wa eneo, sisi kama viongozi tuko tayari kujenga, lakini sharti lake lazima sisi wenyewe tukubaliane, pasiwe na mizozo wala manunguniko kwa mtu yoyote. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, mimi hata kesho ukisema tukupe milioni 2 za kujenga tutakupa, lakini kaa kwanza na Mzee Gozi, kubalianeni mnajenga wapi, yeye anakuwepo wapi, ajue mustakabali wake, kwa sababu yeye ndiyo mwanzilishi wa hili eneo. Kwa sisi kama viongozi hatutaki kuingizwa kwenye lawama wala kwenye manunguniko. Wananchi tumeelewana? Au kuna mtu ana hoja tofauti na anayoieleza? Kama tujenge, Mzee Gozi mmemwona hajakaribishwa akachukua maiki, haya sija akasahau. Kwa mzee wangu mimi nimeheshimu kile ulichokisema. Wewe kama sehemu ya mwananchi, kaeni na viongozi mkubaliane. Mkikubaliana, sisi tuambieni, tutajenga, polisi jamii itakuwepo na mtaendelea kufanya shughuli zenu. Kiwango cha shilingi milioni 2.5 kilichoombwa si kikubwa, wala hakiwezi kutushinda kutoa kwa ajili ya manufaa ya jamii. Kwenye suala hili majibu yake ni hayo. Sisi tuko tayari kutoa kilichoombwa chote, lakini tukubaliane pasiwe na malalamiko. Birehema, mama yangu umezungumza kwa hisia sana, lakini swala la Birehema limeungwa mkono na kila aliyenyanyuka. Waheshimiwa wananchi, mimi naomba mnisikilize. Sisi viongozi wenu tumebeba kauli zenu nafikiri huu mwaka wa 4. Mimi kwa watu wanaofuatilia Baraza la Wawakilishi, kabla ya kuteuliwa kuwa naibu waziri mwaka juzi, ajenda yangu kubwa ilikuwa ni barabara za Mpendae, ikiwemo barabara za Migombani, kwa sababu Migombani nayo ni Mpendae. Jana si leo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini tunaishukuru serikali. Imefika eneo, imesikiliza kilio cha wanampendae, lakini imesikiliza kilio cha Wazanzibari. Nataka niwaambie, katika majimbo yote Zanzibar nzima yote, Mpendae ndio jimbo pekee ambalo limepata barabara nyingi.
pekee Zanzibar nzima. Swali linakuja kwamba barabara nyingi zimejengwa Mpendae huko bondeni, kwamba Kilimani, Migombani tunazo barabara zetu tatu bado hazijaguswa. Nataka niwape uhakika wa ninachokisema. Barabara zote za jimbo la Mpendae zitajengwa kwa kiwango cha lami. Kilichofanyika ni awamu ya kwanza ya ujenzi, na mtaona kama mnatembea katika majimbo ya wenzetu wana barabara mbili ama moja, lakini bado hawapazi sauti kwa sababu wanajua nia na azma ya serikali kuhakikisha kwamba barabara zote hasa za ndani zinajengwa. Kwa hiyo mimi nakwambieni kwa kufahamu kwamba barabara za Migombani zote zitajengwa, zote, haitabaki hata moja. Sisi tutaendelea kulisimamia hilo, lakini na nyie nawashukuru sana kwa kauli zenu, kwa sababu mnaendelea kutukumbusha tuendelee kusimamia wajibu wetu kuikumbusha serikali ili iweze kujenga barabara hizi. Hakuna mwakilishi wala hakuna mbunge wala diwani anaweza kujenga barabara, wala tusidanganyane. Jukumu letu kama wawakilishi wenu sisi kupaza sauti zenu. La kufanya hivyo, tutafanya hivyo wala hatutachoka, lakini tunashukuru kwa pale ambapo tumepata, tutaendelea kuomba sehemu zilizosalia. Mzee Idi, umezungumzia swala la ulinzi. Swala la ulinzi katika nchi hii, swala la ulinzi, usalama na amani wa nchi yetu ni jukumu la jeshi la polisi na vyombo vyetu vya ulinzi. Lakini katika kuboresha usalama wa watu, kwa sababu polisi hawezi kuenea kila sehemu, wenyewe katika sheria yao ni inaitwa sheria ya polisi na wasaidizi. Wasaidizi tunaowasema ndio hawa polisi jamii. Jambo zuri ni kwamba Migombani tunayo polisi jamii. Shida inakuja, wanafanya kazi zilizowafanya kuwepo ama wanafanya kazi nyinginezo. Sasa imezuka hoja hapa na swali kwamba hata wakitengenezewa hii ofisi watatulinda sisi ama wataenda kulinda makampuni? Mimi labda nielekeze, kama tumeunda polisi jamii kwa ajili ya jamii, tufanye kazi ambazo zinatupasa tufanye kwa watu wetu. Tukisema tunaunda polisi jamii alafu tukaigaia kazi kwenye maeneo mengine, pengine kwa nia njema tu ya kutafuta namna ya kujiwezesha, lakini lile jukumu la msingi tukaliacha, wananchi hawa hawatafurahia. Kwa Mheshimiwa Diwani, hata sisi viongozi wako ulipotuaminisha, tuliamini kazi za ulinzi katika eneo ndio zitakazofanyika, na pale ambapo tuliwaunga mkono, tumewaunga mkono kwa kuamini hicho ambacho tunakisema. Kama kuna namna ya sisi tunatakiwa kama viongozi kuwasaidia, tutawasaidia. Lakini nafahamu maeneo mengi kuna mtu kaleta hoja, polisi jamii wanalipwa na wananchi ama wanalipwa na serikali. Sisi ndio tuliokubaliana kuwa na polisi jamii. Hawa hawawezi kuwa na mshahara wa serikali sababu sio watumishi wa serikali moja kwa moja. Sasa maeneo mengi ambayo yana polisi jamii ni jamii husika zinakubaliana. Hao wenzetu wanaokaa macho wakati sisi tumelala, tunafanyaje? Wanaotuokotea taka wakati sisi tunachafua, tunawafanyaje? Hayo ni masuala ya kijamii zaidi, na masuala haya sisi viongozi tumesema tukiacha kwa madiwani yatafanyika kwa ustadi mkubwa, kwa sababu madiwani mnao karibu kila muda. Kwa hiyo hili nalo pia, waheshimiwa madiwani, bado ni la kwenu. Tengenezeni utaratibu mzuri, msiwalazimishe watu kuchangia halafu wakawa hawapati huduma ya ulinzi. Kama mtu anatoa senti yake, basi Jukumu lile la kuhakikisha usalama wake pia liwepo. Vinginevyo hatuwezi kulinda tusichangishe watu, hatuwezi kuzoa taka tusichangishe watu, kwa sababu tutakachokuwa tunakizaa tunazaa malalamiko, na tutakuwa tunalalamikiana wenyewe kwa wenyewe. Mwisho wa siku mtakuja kusema diwani anakusanya hela apate kinua mgongo, kumbe wala. Wananchi mnanielewa, lakini sijui mimi nauma pande zote, nasema huku nasema na huko kwenu. Lakini na nyinyi kama tunaamini vijana wetu ndo anakaa macho kwa ajili yetu na tumelikubali, tuchangie, kwa sababu kuchangia si dhambi. Si tunachangia maji humu, tumechimba visima, lakini umeme si mnalipa wenyewe? Na haya mengine tunaweza tukachangia, ila tusilazimishane. Michango hii iwe ya hiari, lakini ambaye atakuwa asema na hataki, pengine naye linapomfika wenzio akisema na sisi hatuji, naye asilalamike, kwa sababu kama kakataa kuungana na wenziwe, kukimbiliwa inakuwa ni hiari, haiwi lazima tena. Kwa hiyo tuangalie pande zote. Sisi kama viongozi, jukumu letu kuhakikisha maeneo yetu yako na ulinzi, lakini walinzi wakubwa ni nyinyi. Mwakilishi ni mmoja tu. Mzee wangu umesema hapa mwakilishi haonekani. Kweli, ukisubiri mwakilishi umuone kila nyumba itakuwa ngumu kweli kweli. Lakini tukisema tuitane, tuna shida na mwakilishi, tumwambie tulionayo, asipokuja huyo atakuwa mpuuzi, si mwakilishi, kwa sababu lazima afate watu akawasikilize wana changamoto gani. Kwa swala la ulinzi liko kwa namna hiyo. Hatuna miujiza ambayo tunaweza tukaifanya wenzetu hawa wakateseka usiku, sisi tukalala, halafu bado wakawa na amani. Hawa hawa wanaweza wakaibuka ndo wakawa wahalifu. Utakuja kuona kanga umeanika, na yeye ana mtoto, ana mke, atasema kanga ya jirani inaweza ikanstiri kesho, akaondoka nayo. Sasa baada ya kuwa tunaweka walinzi, sasa inageuka inakuwa tumewageuza kuwa wahalifu. Kwa mimi naomba hili tushirikiane, lakini pale inapokuja shida kubwa, changieni mtakachoweza, tuambieni na sisi viongozi wenu tutachangia pale palipobaki. Bisania, umezungumza kuhusu msikiti. Hili jukumu la kila Muislamu. Nawashukuru kwa vile mmesema, mmekuwa mkichangia, na mimi nawahimiza kama kiongozi wenu tuchangie kwa ajili ya Allah. Kama tulikuwa tunatoa 5 5, tuongeze tutoe 10. Lazima mpigeni makofi. Hawa kuna mtu hataki thawabu nyingi hapa. Ukitoa kingi si unapata nyingi. Kama tulikuwa tunatoa 5 kwa ajili ya Allah, lakini tutoeni 10, 20, 30. Lakini niseme ni jambo zuri, jambo la khairati. Sisi tumekuwa tukichangia misikiti mingi na huu ni wa kwetu, tutachangia kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo tukiambiwa mahitaji, nini kinahitajika, tutafanya. Ugumu wa hivi vitu jamani, labda niwaambieni, tunaweza tukawa tuna shida sehemu, lakini kama tunashindwa kuieleza kwa ukubwa wake, itaendelea kukua. Unajua msikitini tuna ile kawaida, baada ya Ijumaa tunapitisha kapu ile, tunachangia, si ndio? Sasa mtu ukimpitishia kapu anaona ni mchango wa kawaida, atachangia 5,000, 10,000 ataondoka. Lakini kumbe kuna shida lukuki ambazo zinahitaji mamia, maelfu, malaki. Lazima tupate forum. Kamati za misikiti zipo, inaweza kamati ya msikiti ikakaa na ikaazimia, tunataka viongozi wa jimbo waje sala ya Isha, waje wasali hapa, baada ya sala tuwaeleze matatizo ambayo yanahusu msikiti. Ukiona kiongozi kaitwa katika forum kama hiyo hakwenda, huyo si kiongozi. Lakini tukimaliza kusali alafu tukikaa tukisema msikiti unavuja, mwakilishi simuoni, hilo tobo litaongezeka. Sisi tumeelewana jamani? Kwa Kwa katika hili pia nawashauri, matatizo yako mengi, lakini tuitane, tutakuja na tutawasikiliza na tutayatatua. Bisania kwenye msikiti umenielewa eh? Mzee wangu umezungumzia swala la ubakaji, watu wanatoka maeneo ya mbali sijui, lakini hili nalinasibisha na swala la ulinzi. Tukubaliane wanajamii, tuimarishe ulinzi katika maeneo yetu, tuchangie tutakachojaliwa, na sisi viongozi tutaweka mkono wetu kuhakikisha usalama wa maeneo unaendelea kuimarika siku hadi siku. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tumewasaidia wale waovu kuondoka katika eneo hili na kutafuta maeneo mengine, maana huko nako ni kuwasaidia, pengine wanaona ugumu kuondoka. Kwa tukiimarisha ulinzi, tutakuwa tumewasaidia ili waweze kuondoka. Swala la wanajeshi, mzee wangu unanitafutia balaa, lakini nitakujibu. Nakutania bwana, hili lina majibu yake bwana. Mnajua, labda tuseme, na nataka tuelewane, uwepo wa wanajeshi katika eneo letu la Migombani, kwanza kwetu sisi kama Mpendae ni swala la fahari kubwa, kwa sababu tuna walinzi wa uhakika katika eneo letu. Changamoto inapokuja ina namna mbili. Mimi sitaki kuamini kama tuna wanajeshi wandawazimu. Sitaki kuamini kwamba watoke waache kambi waende wakavunje majumba ya wananchi. Nawaambia ukweli, sitaki kuamini. Lakini inawezekana kuna sababu zinazowapelekea kufanya kilichofanyika. Mimi kwa sasa sina majibu na siwezi kutegua hicho kitendawili, wala siwezi kusema hawajavunja majumba. Mmesema mheshimiwa diwani alishawahi kuja akaatendi akazuia. Tutatoka sisi na madiwani tukaonane na mkuu wa kambi atueleze kama kuna changamoto ya upande wetu kuisawazisha, tutaisawazisha. Lakini kama kuna udhaifu kwa upande wao, basi na wao tutawataka warekebishe, ili tuishi vizuri kati ya raia na wanajeshi. Mmenielewa vizuri? Na hili nataka nichukue ahadi, nitalifanya Jumatatu. Nitatenga muda, nikitoka barazani nitamwambia diwani tuende pamoja na tutarudi kuwapa majibu ya nini ambacho kimekuja. Nitafanya mzee. Na kama itakupendeza na wewe nikikupata naweza nikakuombea twende pamoja. Lakini kule usiseme kwa ukali kule. Nitakupa nafasi, nitakupa. Maana ukisema kwa ukali kule mara ukitoka miguu inauma. Askari jamii kuhusu kulipwa, swala la Salha nimeshalijibu. Swala la barabara nishalitolea ufafanuzi. Kuna swala kubwa la maji na wajibu wote waliosema kuhusu maji. Kwanza nashukuru na naamini na nyinyi mnashukuru kwamba shida hii ya maji huenda kwa eneo letu isiwe haikuwa ya muda mrefu sana. Migombani kumeingia shida kubwa ya maji na dhiki kubwa. Huko nyuma ilikuweko ya vipindi, na mara tunapoisikia tunajaribu kuwasiliana na wenzetu wanaorani visima, lakini tunawasiliana na wenzetu kwa sababu eneo hili lote tunalishwa na mnara ambao tunajaribu kuwasiliana na ambaye yuko hapa, lakini kama tunaona hatupati majibu, madiwani wenu hawa pamoja na katibu wetu huyu, hebu simama wakuone, pengine watu hawakujui. Huyu ndio katibu wa mwakilishi na mbunge pamoja na madiwani. Aje mbele. Haya, rudi bwana. Huyu Tumeenda kumkabidhi pale mamlaka ya maji zao, naye amekuwa kama mfanyakazi sasa hivi. Mafundi wote anawajua, mainjinia wote anawafahamu. Tulisema tatizo lolote linapotokea iwe rahisi kupata utatuzi. Leo tunaweza tukamtafuta mheshimiwa mbunge akawa hayupo, yuko Pemba, shida iko hapa, mwakilishi hayupo, lakini watendaji wengine wapo. Tulichokuwa tunalenga sisi tatizo lipate ufumbuzi bila kujali mbunge yupo, mwakilishi yupo au diwani yupo. Kwa hiyo tumekuwa tukijitahidi mara nyingi sana, na nafikiri na nyinyi wenyewe mmekuwa mashahidi. Huko nyuma Migombani tumeitoa sana kwenye shida ya maji. Wiki moja niliyopokea simu, wananchi wengi walikuwa wanalalamikia uwepo wa visima, kwamba kila mtu anatamani sasa katika eneo lake achimbiwe kisima. Tungetamani na sisi kama viongozi kufanya hayo ambayo mnayataka, lakini pia tumetoa kazi sisi wiki karibu mbili nyuma kwa madiwani wetu, tutafutieni basi maeneo ambayo hayana changamoto, kama yana shida kubwa tukachimbe, kwa sababu uwezo wa kukuachimbieni nyewe visima upo, na tumekuwa tunachimba visima sehemu mbalimbali. Pengine nikianza kuvitaja mtasema na visima vinachimbwa Mpendae, sisemi. Lakini mimi nataka niseme hapa, kama tunalo eneo lina changamoto ya maji na tumeliangalia lina uhalali wa kuchimba kisima, tusije tukachimba visima vya maji ya kunywa kwenye makaro, kwenye mashimo ya vyoo. Tutakuwa tunatatua shida moja, lakini tunaongeza shida 100. Sisi tuko tayari hata kesho tuanze uchimbaji. Kwa hiyo kama kuna mtu ana eneo hapa aseme mimi ninalo eneo na tunayo shida ya maji, tunataka tukachimbiwe kisima, tutaenda kuchimba. Anyoshe mkono. Sijui mnanielewa? Sasa kwa sababu hamnyoshi na kisima hakichimbwi mbinguni, inaweza na sisi ikatuia tabu wapi tukakichimbe. Sasa tunachokifanya ni kuhakikisha miundombinu yetu ya maji tunasaidiana na wenzetu mamlaka ya maji ili kuhakikisha kwenye tatizo tunatatua kwa pamoja. Nina taarifa changamoto ipo, lakini na sisi hatujalala wiki nzima hii, tunapambana na wenzetu. Juzi nimepewa taarifa kuna relief kidogo, lakini leo nimeelezewa kuna maeneo bado changamoto ipo. Tutahakikisha tunawasaidia hasa katika kipindi hiki. Lakini naendelea kusema, kaeni mtuambie kama kuna eneo mededicate linachimbika kisima, tutawachimbia hata kesho asubuhi. Vinginevyo ndugu zangu, tutakuja kukaa hapa tulaumiane tu. Wananchi, mnanielewa vizuri mzee? Leo nimeulizia status ya maji asubuhi, naambiwa kidogo kuna uafadhali. Ha? Jana sio? Sasa tatizo ni nini? Ha? Hichi kisima hakifanyi kazi hapo. Watu wa eneo hili hapa hampati maji. Ha?
Lakini wananchi wabishi kuchangia. Maji yako tele, mipira tumetandaza na
Nisikilizeni. Kwa sababu miundombinu ya maji hapa tumeitandika wenyewe. Tutadedicate timu ianze kupita nyumba badala ya nyumba. Penye changamoto ya mpira tutaleta mipira kwa sababu tunayo.
Mimi eneo langu kule Mpendae nyumbani ni wamechimba kisima kipo kama hiki, lakini mfano mzuri ambao nataka niwatoleeni, tumetandaza, tumepeleka kila mtu nyumbani kwake, tukatengeneza orodha, na mimi mwenyewe nachangia pia. Tunahakikisha kila mtu maji yanatoka ndani, lakini tunahakikisha mwisho wa mwezi kila mtu naye anachangia anachopaswa kuchangia. Na mimi mwenyewe ndo nilotoa kauli, asiyochangia akatiwe. Kama wenzio wanachangia halafu wewe huchangii na maji unatumia, mimi nitasema ukatiwe, na wewe ukisema hunichagui na usinichague. Tumeelewana? Kwa sababu jambo la jumla lazima tufanye kwa pamoja. Hakuna kitu kinaumiza kama mmoja anatoa alafu mwingine hatoi, na asiyetoa ndio anakuwa mwepesi kulalamika. Kwa sisi tutatuma timu ifanye study penye tatizo la mipira, mashine imeungua, umeme, sisi tutatatua. Mimi sitaki mwananchi yote achange hapa akanunue mashine, tutaleta wenyewe. Wala achange akanunue mpira, tutaleta. Lakini changa kwa matumizi yako unaotumia. Tumeelewana vizuri? Ili hata kama litakuwa linawaumiza mtanistahimilia. Hapo najua makofi hampigi. Lakini hili ambalo nimelisema la kisima, jamani, lichukulieni very serious, zungumzeni. Mtu ambaye anahisi eneo lake anaweza kulitoa kwa ajili ya kuchimbwa kisima, sisi tuko tayari kwenda kukichimba. Tutachimba kisima, tutajenga mnara, tutaweka tanki, tutaweka mashine, tutatandaza mipira. Mmenielewa? Mkikaa kimya msilalamike. Sisi viongozi si malaika. Sisi tunatakiwa kuonyeshwa njia, kwa sababu sisi wakamilifu. Mimi nikiona watu hawasemi najua kila kitu kiko shwari. Lakini mkisema alafu mkisema wapi tukatatue, tunaweza tukatatua kwa haraka. Nani ambaye sijamjibu? Nini? Kwenu wapi? Subhanallah. Taa hizi nataka niwaambie, huu ulikuwa ni mradi wa madiwani kwa fedha zao za maendeleo. Bahati nzuri najua wamepata kwa awamu na wamenunua taa. Mpendae kanunua akaweka, hajaniwekea pale kwetu tu, lakini na Migombani najua wameweka. Sasa tunasema kama kuna maeneo korofi, pengine mfuko wa madiwani ushakauka, madiwani piteni, kama kuna maeneo korofi, maeneo ya giza, isabuni, tutafute taa ngapi, tutatafuta, tutachomeka. Lakini eneo la kwanza likawe la huyo ambaye amelisema. Kwa hiyo mama, taa tutakuchomekea nyumbani. Nani mwingine sijamjibu? Asija akasema mtu mwakilishi hajanijibu. Mmemaliza? Mmeridhika? Na yangu mawili. Moja, tunaenda kwenye zoezi la pili la uandikishaji wa daftari la wapiga kura. Kama kiongozi tuna majukumu na tuna dhamana ya kusema bila ya kujali, bila ya kujali una ubize kiasi gani. Ikifika siku ya daftari kwa upande wa Unguja, katika eneo lako, una mtoto wa kumzaa, wa ndugu yako, rafiki yako, mjomba wako, Ametimiza umri, usije ukamnyima haki yake ya kuandikisha. Tutoaneni ndani, tuhimizane, tukajiandikishe. Ukimnyima nafasi ya kujiandikisha, maana yake umemtoa katika mfumo wa kuchagua viongozi. Sasa tusiwe kama wale watu fulani kule wanapiga piga kelele sana alafu hawajakuchagua. Wao ndo wana kelele kweli kweli. Kuna ndugu zangu fulani hivi, wao ukiwapita kila wakati wako hivi, vitambulisho hawana, lakini wakikuona tu mwakilishi unazingua. Ukimuuliza shehe, ulishawahi kupiga kura? Hajawahi. Kwa mimi naombeni sana tutumie hiyo fursa, kwa sababu inakuja kwa mara ya mwisho. Tuitumie vizuri, kila mmoja akajiandikishe, ili ikifika kipindi cha kupiga kura twende tukachague viongozi wale ambao tunahisi hawa wanaweza wakatuvusha. Sijasema mkanichague mie, tukachague viongozi ambao tunaamini hawa wanaweza kutuvusha. La pili na la mwisho, wazee wangu, tunakwenda kwenye uchaguzi. Jukumu la kuhakikisha maeneo yetu yanabaki salama. Tunatofautiana katika mitaa, itikadi za kisiasa, lakini hatutofautiani ubinadamu wetu. Kwa hiyo ninachowaomba wanampendaye, tuongozwe na ubinadamu zaidi. Siasa zina wimbi, naweza likapiga miezi miwili alafu likapotea miaka 4. Maisha ya kawaida ya kushirikiana yana muda mrefu. Haya ndio yatuongoze. Tukae vizuri, tofauti za siasa zisituhasimishe tukahasimiana, zitufanye tupendane, ili ujue mwenzangu anaamini hiki na mimi naamini hiki, lakini sote ni majirani. Kipindi cha siasa sisi viongozi tunaojichomoza kutaka kugombea ndo tunakuwa kuku wa muhanga. Hichi ndo kipindi chetu cha kutukanwa, kusemwa, kusengenywa, kuzushiwa. Tuasane katika maeneo yetu. Kama diwani leo mnakaa mnamsifia, asije akaanza ikifika kipindi anachukua fomu anataka ridhaa, ndio mkasema sasa diwani hakai hapa. Lakini leo anakaa. Leo mzuri, leo mnamuona charangi, ikifika akishachukua fomu diwani yule mweusi. Kama anafaa leo tumjengee mazingira mazuri, afae leo, kesho na kesho kutwa. Kapita eh? Sasa kule kwetu tafsiri ya kapita unajua? Kapita huyo. Ehe, huyo hayumo anakuwa. Basi mi baada ya kusema hayo, naomba niwatakie kila laheri. Mungu atuendelee kutudumishia amani tulionayo, mapenzi baina yetu, lakini atupe utatuzi mzuri wa changamoto ambazo zinatukabili. Narudia tena kwa msisitizo, siku yoyote, wakati wowote, mkitamani kuonana na mbunge anapatikana, mkitamani kuonana na mwakilishi anapatikana, madiwani ndo mnazoga nao. Tutengenezeni mazingira, tuje tuzungumze kwa pamoja. Kuzungumza mtu mmoja mmoja inaweza ikawa ni shida kweli kweli, lakini tukikaa hivi tutakuwa tumetatua matatizo yetu kwa pamoja. Asanteni sana kwa kusikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki sana.